In the name of Jesus, everyone, may I hear you say thank you. May you open your mouth and say thank you before God. This morning, it is a privilege that we have. We have to say thank you. Thank you, Father. Thank you, King of Glory. Thank you, our God. In the name of Jesus.
Jehovah is your name.
Hallelujah. Praise him, thank you, and God bless you. Can we pray? Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru,
We give you the glory.
tunakurudishia utukufu.
As you bring your word, and
Tunapokwenda kuhubiri neno lako.
God, as you bring your word
Baba, unapoleta neno lako kwa watu wako, Yesu,
to your people, Jesus, I promise to return all the glory to you.
ninaahidi kurudisha utukufu kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Amen. Praise church, put your hand together for Jesus and kindly get seated.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Unaweza kuketi.
And kindly get seated.
Unaweza kuketi.
Hallelujah. We have been learning a subject or a lesson that is captioned Destroying Bloodline Iniquities.
Tumekuwa tukijifunza somo linalohusiana na kuharibu zile laana zinazotokana na kizazi mpaka kizazi.
Bloodline iniquities.
Laana zinazotokana na kizazi mpaka kizazi.
Speaking about bloodline iniquities,
Tunapoongelea kuhusu laana zinazotokana kizazi au mpaka kizazi au laana za urithi,
is more deeper than a sin.
ni zaidi ya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Speaking about iniquities,
Tunapoongelea kuhusu laana ya urithi,
what are bloodline iniquities?
je, nini ni hizi laana za urithi?
Are sinful patterns.
Hizi
Ni mifumo ya
ni mifumo ya dhambi,
curses
laana
or spiritual consequences
au matokeo ya kiroho,
that may pass from one generation to another.
zile zinazotoka kwenye kizazi kimoja mpaka kingine.
For instance,
Kwa mfano,
some people have been going through sickness.
kuna watu wamekuwa wakiumwa wakiwa na magonjwa.
That sickness will never allow them to rest.
Hayo magonjwa hayawezi kuwaruhusu wao kuwa salama,
It will never allow them to rest.
hayatawaruhusu wao kuwa salama,
They are frustrated all their time.
yanawasumbua wakati wote,
They are disturbed in their finances.
yanawatesa hata kiuchumi.
When it comes to their mental health,
Inapokuja wakati wa afya, haleluya,
hallelujah, it is also shaken.
lakini pia inayumba, haleluya.
Hallelujah. But this is due to disobedience.
Lakini hii ni kwa sababu ya kutokutii, haleluya.
Hallelujah. It is because of disobedience.
Ni kwa sababu ya kutokuwa watii, maagano, nadhiri, haleluya.
Covenant. Vows. Hallelujah. So speaking about covenant,
Kwa hiyo tunapoongelea kuhusu maagano,
it's not just small thing.
sio kitu kidogo, haleluya.
Hallelujah. Some people have been struggling
Watu wamekuwa wakihangaika kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, hata katika mahusiano.
in marriage, in business, in career, and even in relationship because of what their forefathers done,
Ni kwa sababu kile ambacho baba zao wamefanya,
because of their foremothers ever done.
ni kwa sababu ya kile ambacho mama zao wamefanya.
If you take it for granted,
Ukichukua tu kama kitu cha kawaida,
you will be granted.
kitakugharimu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you take it for granted,
Kama utaona ni kitu cha kawaida,
it may cost you all your life.
itasumbua maisha yako yote.
Covenant is not a joke.
Agano sio kitu cha mzaha.
Hallelujah.
Haleluya.
Please, we have the key scriptures.
Tuna mistari ya kusimamia.
And I would like you to read.
Natamani ujifunze
Sit in the way that you can learn.
kukaa kwa namna ambayo unaweza kujifunza, na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu.
And God will help you. In the name of Jesus. Our anchor scripture,
Mistari ya kusimamia.
hallelujah, comes from the book of Exodus 20,
Haleluya. Inatoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 5.
verse 5. See what the Bible says.
Angalia kile ambacho Biblia inasema.
It is the Bible, not me.
Ni Biblia, sio mimi.
Don't bow down to them. Hallelujah.
Biblia inasema Kutoka 20:5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako wivu.
So God is a jealous God.
Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwenye wivu,
God is a jealous God.
ni Mungu mwenye wivu.
So when you begin to enter into the covenant
Unapoanza kuingia katika agano
that ignores God's law,
ambalo lipo kinyume na sheria za Mungu,
your life becomes confused.
maisha yako yanachanganyikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
You see someone walking in life.
Unamwona mtu anatembea katika maisha,
He has been to school.
ameenda shule, ameenda chuo,
He has been to universities. And his or her qualification
na sifa zake ni nzuri.
are good. Hallelujah.
Haleluya.
But when he or she goes to interview,
Lakini anapoenda kutafuta kazi
he will be told that you are no longer fit for this position.
anaambiwa haustahili kupata nafasi hii.
Not because he has no qualification,
Sio kwa sababu hana sifa,
because of spiritual patterns.
kwa sababu ya mifumo ya kiroho.
And those spiritual patterns
Na hiyo mifumo ya kiroho
have the way to happen.
ina namna yake ya kutokea.
Why?
Kwa nini?
No matter your level of education,
Haijalishi na kiwango cha elimu ulicho nacho,
when that witch elder in your family
lakini pale ambapo yule mchawi kwenye familia yako
stand in the authority of your father,
akisimama kwenye mamlaka ya baba yako na kusema,
say, remember the covenant,
kumbuka agano, kumbuka agano, kwamba huyu mtu
remember the covenant that this man ever entered.
amewahi kuingia.
Hallelujah.
Haleluya.
In 15 years ago,
Miaka 15 iliyopita aliingia agano, alikubaliana.
he entered the covenant. He made a vow. Hallelujah.
Haleluya.
And this agreement
Na makubaliano haya yamemweka kwenye nafasi
set him at a position where he will be serving the covenant.
ambayo atakuwa anatumikia agano.
There is no way out.
Hakuna njia nyingine
You can say that I was born again,
ambayo unaweza kusema mimi nimeokoka na hujazingatia haya maagano,
and you don't consider this. You are God. You are God.
umekwisha.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. You know one thing?
Unajua kitu kimoja, shetani
Devil doesn't acknowledge that you're born again.
hafahamu kama wewe umeokoka,
He doesn't know. He doesn't acknowledge.
hafahamu hilo.
Hallelujah. That you are born again.
Haleluya, kwamba umeokoka.
He acknowledges you
Anakufahamu kama wewe
as an object that was made out of a covenant.
ni mtu ambaye umetokea kwenye lile agano.
So this gives power
Kwa hiyo hivi vitu vina nguvu kwa shetani.
to Satan. Hallelujah. And according to the book of John 10:10,
Haleluya. Na kutokana na kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, Biblia inasema shetani anakuja kuua, kuharibu na kuiba.
the Bible says, the devil comes to kill, to destroy, and to steal. So you see that devil is only looking for legality, is looking for a legal ground.
Kwa hiyo unaona kwamba shetani anaangalia tu msingi wako.
Hallelujah.
Haleluya,
So when he finds a legal ground, hallelujah.
haleluya.
I had a brother
Nilikuwa na kaka
about 15 years ago now,
miaka 15 iliyopita,
while being in the third year,
nilipokuwa mwaka wa tatu chuo kikuu,
in the university, my brother was very brilliant,
kaka yangu alikuwa na akili sana, na akili sana.
very brilliant. Everyone in the family was admiring.
Kila mmoja kwenye familia alikuwa anampenda.
Look this son.
Mwangalie huyu kijana, anafanya vizuri, hajawahi kufeli, kila darasa alipata vizuri.
He's doing well. He has never failed. Every class, he will score well. Hallelujah.
Haleluya.
So now it came while on the third year.
Tulipokuwa mwaka wa tatu,
It came him
yeye alipofika mwaka wa tatu
being on the third year at the university,
chuo kikuu,
something began to happen.
kuna kitu kilitokea.
It was like a joke,
Ilikuwa kama mzaha, lakini ilikuwa serious.
but it was taken serious. Hallelujah.
Haleluya.
That brother began to experience a strange sickness.
Yule kaka aliugua sana, ugonjwa usioeleweka.
Hallelujah.
Haleluya.
So they brought him
Kwa hiyo walimleta
back home.
nyumbani, walimrudisha nyumbani.
He has been there
Alikuwepo pale
for several months.
kwa miezi kadhaa.
So, in our family,
Kwa hiyo kwenye familia yetu
not all are born again,
sio wote tuliookoka,
particularly the elders.
sana sana wale wazee wetu
They decided to take him to Sangoma.
waliamua kumpeleka kwa sangoma.
In the place I come from,
Ni sehemu niliyotokea,
they only know two things:
wanajua tu vitu viwili,
that God of the Bible
yule Mungu wa kwenye Biblia
and that God of Sangoma.
na yule Mungu wa sangoma.
Particularly that God of Sangoma
Sana sana yule Mungu wa sangoma wanamfahamu sana, wanamwabudu, wanamtolea sadaka, wanamfurahia.
is too much. They worship him. They give him sacrifice. They celebrate him. Hallelujah.
Haleluya.
They now took my brother to Sangoma.
Walimchukua kaka yangu kumpeleka kwa sangoma, amekuwepo kule.
He has been there. I was at secondary by that time. I was at secondary school by that time.
Nilikuwa sekondari wakati ule.
So when I come to vacation,
Kwa hiyo niliporudi nyumbani wakati wa likizo,
during holiday season, I found my brother at the Sangoma.
nilikamkuta kaka yangu yupo kule kwa sangoma.
He has been teaching me mathematics.
Alikuwa akinifundisha hesabu.
So when I came, I was told that your brother he has been sent to Sangoma.
Alipopelekwa kule kwa sangoma,
He now transferred
kwa hiyo sasa amehamishwa
to the other chief Sangoma.
kwa sangoma mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
The chief Sangoma.
Sangoma mkuu.
So now they begin to do their things.
Kwa hiyo sasa wameanza kufanya mambo yao.
They taught our elder now bring 6 bulls.
Wamewaambia wazee wetu wapeleke ng'ombe dume 6.
Hallelujah.
Haleluya.
So when those 6 bulls of cows were sent to Sangoma,
Wale ng'ombe 6 walipopelekwa kwa sangoma,
in our home there's no problem.
nyumbani kwetu hakuna shida.
Taking cows to Sangoma is no problem.
Kuchukua ng'ombe kupeleka kwa sangoma,
They can sacrifice even 100 cows.
wanaweza wakatoa hata ng'ombe 100.
They don't even have that problem.
Hawana hizo shida.
Cows are there.
Ng'ombe wako kule.
Hallelujah.
Haleluya.
So when they send those cows, they now begin a treatment.
Kwa hiyo walipopeleka hao ng'ombe wakaanza kumpatia huduma.
They told my brother,
Wakamwambia kaka yangu
he has swallowed a gun.
amemeza, amekula bunduki.
He has the gun.
Amemeza bunduki.
So taking that gun out
Kwa hiyo kutoa ile bunduki nje,
will need a largest land.
wanahitaji eneo kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Anyway, in one common signs of bloodline is repeated patterns.
Viashiria kimojawapo cha laana za urithi ni mifumo inayojirudia.
For instance, poverty,
Kwa mfano, maskini, talaka,
divorce, and barrenness.
utasa.
Hallelujah.
Haleluya.
The other common sign
Viashiria vingine,
is premature death.
kufa kabla ya wakati, kifo kabla ya wakati.
Premature death. Some people die.
Watu wengine wanakufa, watu wengine wanakufa kabla ya wakati wao.
Some people die before their time. Not that God has planned.
Sio kwa sababu Mungu amepanga, hapana.
No. It's because there is a spiritual pattern operating in their family.
Ni kwa sababu kuna mifumo ya kiroho inafanya kazi kwenye familia zao.
Hallelujah.
Haleluya.
The other thing, addictions.
Kitu kingine, uraibu,
Hallelujah. Addictions patterns,
mifumo ya uraibu, pombe, ulevi
alcoholism, and immorality.
au zinaa.
Some people, they had that appetite
Watu wengine wana hiyo hamu au shauku
to commit adultery
kufanya uzinzi
before even marriage.
kabla ya ndoa.
Hallelujah. And some are in marriage, but they need to commit adultery outside their marriage.
Wengine wapo kwenye ndoa lakini wanafanya zinaa nje ya ndoa.
Why?
Kwa nini?
This addictions pattern.
Ni kwa sababu ya mifumo ya uraibu.
And if you won't stop it,
Na usipoacha itakuacha, itakuachisha.
it will stop you. Some warriors in your village, they were taken out because of sexual perversion.
Walichukuliwa nje kwa sababu ya uzinaa.
They will commit adultery anyhow.
Walifanya zinaa,
Sleep with every woman.
walilala na kila mwanamke,
Sleeping with every man.
walilala na kila mwanaume.
I tell you, you won't go far.
Nikwambie, hautafika mbali, hautafika mbali.
You won't go far. They were giants like you.
Walikuwa wababe zaidi yako,
They were warriors like you.
walikuwa mashujaa zaidi yako.
Always when you want to get at the peak,
Ukitaka kufika kileleni,
something
kuna kitu
must happen in your life.
kinatakiwa kitokee kwenye maisha yako.
The other thing is stagnation. Hallelujah.
Kitu kingine ni udumavu.
Some people are stagnated financially
Watu wengine wanadumaa kiuchumi,
in the area of academic.
kwenye maeneo ya kitaaluma.
You find this guy has been doing Form 4 exams for about 5 years.
Unamkuta mtu ana D mbili.
When he finds one day,
Anapokuwa na D moja
he will prepare a feast.
anaandaa karamu.
When he finds one C, he will post everywhere.
Unamkuta mtu amepata ataposti kila sehemu,
He will screenshot the result and tell everyone,
atachukua picha na
see now God has done to me.
angalia Mungu alichokufanya.
Jesus, may God locate you.
Mungu akusaidie.
May God locate you.
Mungu akuonyeshe mahali katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And some people have this demonic oppression.
Watu wengine wana mapepo,
Demonic oppression. They oppressed.
mapepo yanawatesa, wanawatesa.
They oppress them. Hallelujah.
Haleluya.
You find a woman sleeping in the night.
Unamkuta mwanamke akilala usiku, hajaolewa,
There's no marriage. But you will find that he has slept with the man in the daydream, in the nightmare.
anajikuta amelala na mwanaume, analala naye.
Hallelujah.
Haleluya.
During the night.
Usiku.
Some women, I'm not speaking that women maybe are the most victims.
Wanawake wengine,
No, no, no. Hallelujah.
sisemi ya kwamba wanawake ndio wanaokutana sana na hizo hali, ni kwa mfano tu.
I'm taking just an example. Hallelujah.
Haleluya.
Some women, you find that they are giving birth.
Baadhi ya wanawake unakuta
They are giving birth to children.
wanajifungua kwa Kwa watoto,
And when they woke up in the morning,
na wakati anapoamka asubuhi,
they feel like something has been taken away.
kama vile kuna kitu kimechukuliwa.
That is not a joke.
Hii sio masihara.
That something has happened into your life.
Kila kitu kimetokea kwenye maisha yako.
Everything that happens in your dream,
Kila kitu ambacho kimetokea kwenye ndoto usikichukulie kama kitu cha kawaida.
don't take it for granted. If you take it for granted, you will be granted.
Ukiona ni kawaida, kitakugharimu.
A dream is a way God speaks to you directly.
Ndoto ni namna ambayo Mungu anaongea na wewe moja kwa moja.
So wake up.
Kwa hiyo amka, amka.
Wake up. Church, wake up.
Kanisa amka.
Church, wake up.
Kanisa amka.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, ways to destroy. One,
Namna ya kuziondoa hivyo vitu, ya kwanza ni kuokoka.
be born again. Be born again and remain so.
Okoka.
The Bible says it from the book of Galatians 3:13.
Biblia inasema kitabu cha Wagalatia wa kwanza,
For God translated us. For God translated us from the darkness kingdom into his begotten Son, so as we find the light. We find the light.
tunapata mwanga.
Hallelujah.
Haleluya.
Light is sweet.
Mwanga ni mzuri.
Light is sweet.
Mwanga ni mzuri.
When it comes in your dark room,
Mwanga unapokuja kwenye chumba chako chenye giza,
that darkness and the light, there has no negotiation.
ile giza na mwanga haviwezi kukaa pamoja.
That darkness will have to go
Giza litaondoka kwa sababu mwanga una nguvu.
because light is powerful. God said, let there be light.
Bwana alisema acha iwe nuru,
Let there be light. For the light is sweeter.
kwa sababu mwanga ni mzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
So when light comes to your family, you begin to experience advancement.
Kwa hiyo mwanga unapokuja unaanza kupata
When light comes to your marriage, you begin to note changes.
mwanga. Unapokuja kwenye familia yako, ndoa yako, unaanza kuona mabadiliko.
When light comes to academic areas, you begin to find the promotions.
Mwanga unapokuja kwenye taaluma, unaanza kuona promotion.
And when the light comes in your ministry,
Na mwanga unapokuja kwenye huduma yako,
you begin to note growth.
unaanza kuona unakuwa.
I speak growth this morning.
Natamka kukua asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody shout a big hallelujah.
Mtu mmoja aseme haleluya.
Somebody shout a big hallelujah.
Mmoja aseme haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Finally, my friend, my friend, you must get born again.
Baba yangu, rafiki yangu, unatakiwa uokoke.
That sin you enjoy,
Hiyo dhambi unayoifurahia,
you look for women,
unawatafuta wanawake, unawatafuta wanaume wazuri.
you look for handsome. If you won't stop it, it will stop you.
Kama usipoacha itakuachisha.
There were warriors in your family.
Walikuwa mashujaa kwenye familia yako, lakini hatunao tena.
They are no longer existing. So it's a matter of time.
Kwa hiyo ni swala la muda, itakugharimu.
It may cost you. Stop it and give your life to Jesus.
Acha na mpatie Bwana Yesu maisha.
And God will help you.
Mungu atakusaidia.
God is faithful.
Mungu ni mwaminifu.
You can't get born again without power.
Hauwezi kuzaliwa upya pasipokuwa na nguvu.
That power comes to change generation.
Hiyo nguvu inakuja kubadilisha, sio muonekano wako wa nje.
Not your outlooking. It's true that you are taught to come to Jesus as you are,
Ni kweli kwamba umeambiwa uje kwa Yesu kama ulivyo,
but you are not permitted to remain so.
lakini hautakiwi, hauruhusiwi kubaki hivyo hivyo.
Changes must happen in your life.
Mabadiliko lazima yatokee kwenye maisha yako.
You should have the mind of Jesus.
Unatakiwa uwe na ufahamu wa Yesu.
So you woke up
Kwa hiyo amka,
and you go.
tazame Bwana.
Arise and go in the name of Jesus. Anything that has stagnated in your life,
Kila kitu Kuwa kwenye maisha yako.
Find a way in the name of Jesus.
Tafute njia kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Haleluya.
Lastly, if you want to change your life completely, say, Father, in the name of Jesus, I bring judgment.
Sema Baba, katika jina la Yesu
I bring judgment to every occult gang that have stood before my fathers and my mothers to condemn me my destiny. Die now in the name of Jesus. Say, Father, in the name of Jesus, I speak life from today and let everyone who encounter me encounter life in Jesus' name. Finally, say, Father, in the name of Jesus, from today, I discharge myself from every covenant that ever made by my father, my mother, before me. Die now in the name of Jesus. Lord, in Jesus' name, show mercy in my life, in my family, in Jesus' name. Amen. It shall be well with you in the name of Jesus. This month you shall celebrate God's glory in the name of Jesus. This month you shall see a God's hand in the name of Jesus. As you go to work, God will encounter you in the name of Jesus. As you go to business, people will favor you in the name of Jesus. As you go anywhere, God will make you a star everywhere in the name of Jesus. You shall never be at the hiding place in Jesus' name. Hallelujah.